Tunaelewana? Mimi nimefanya kazi yangu, mimi nimetafuta ajira ng'ambo, mimi nimepanga ya kwamba mtu akitaka kwenda hiyo ng'ambo kwa ajira anapatiwa passport ndani ya wiki moja. Tunapatiana ile mambo yote inahitajika ndani ya wiki moja, hahitaji hata pesa ya kulipa.
Kenyans looking to relocate abroad in search of greener pasture will now get passport within a week. President William Samoei Ruto said so. So hii nitaifafanua, yasema hivi, wale Wakenya ambao wamepata kazi nje ya nchi wataweza kupata pasipoti zao ndani ya wiki moja ili waweze kusafiri, na aliyesema maneno haya si mwingine bali ni Rais Samoei Ruto. Ruto said the government is sourcing for employment opportunities abroad for Kenyans, adding that there are currently 400,000 job opportunities. Yani serikali ya Ruto Samoei imetangaza ya kwamba itaweza kutafutia Wakenya kazi, takriban kazi 400,000 kufikia sahii zimepatikana ambazo zinataka Wakenya waweze kusafiri waweze kupata hizi kazi. Akiongea hapo jana, basi Rais Samoei Ruto, the president said that the government will pay for air ticket for those traveling and the process their travel document within a week. Yani serikali pamoja na hiyo mwenyewe William Samoei Ruto wataweza kulipia watu wote ambao wataweza kupata kazi nje ya nchi within a week, wawe wamepewa dokumenti zao zote zile ambazo zinafaa na zinamlazimu mtu asafiri nazo ikiwemo passport. Na hivyo basi akaongezea ya kwamba hadi tikiti ya kusafiria watapewa na serikali. I will quote the words, yani nitaongea vile ambavyo aliongea. Every week, this is Samoei Ruto speaking now. Every week 1,000 Kenyan youths relocate to work in other countries. Every week, 1,000 Kenyan youths relocate to work in other countries. Now, Taita Taveta should get ready for this turn. Ruto appealed to area MPs rally to youths for the country to be part of the program. To the MPs, I have done my job of looking for opportunities abroad. I have planned that anyone who wants to go abroad to work is given passport and other needed documents within a week. They will not need to pay for the air ticket. We shall pay for them the air ticket. Yani akihusia wale ma MPs wa ile area ambao alikuwa anatoa hotuba yake akiwaambia ya kwamba kwa nyinyi ma MPs nyote sahihi, nimejitahidi mimi kutafutia Wakenya kazi karibu takriban sahihi kazi 400,000 zimepatikana. Hivyo basi wote ambao kazi zao zitakuwa zimefikia wakati wao wa kusafiri wataweza kupata passport na zile dokumenti zote ambazo zinalazimika mtu aweze kusafiri nazo ndani ya wiki moja. Na hivyo basi musiwe na wasiwasi na nani atakayelipia tikiti watu hao wote, mimi na serikali yangu tutaweza kuwalipia tikiti ili mradi waweze kusafiri wakafanye kazi waendeleze Kenya. And we just want to speak something on this. This comes at a time that the Immigration Department and the Ministry of Interiors have been facing challenges of the past 3 years. Many applicants for passport faced inconvenience occasioned by shortage of papers, booklet breakdown and printing equipments. Yani kuna hii Ministry of Interior ambayo ndo inadili sana na Immigration Department inadili sana kuchukulia watu passport. Walikuwa wakilalamika ya kwamba saa hii ni ngumu mtu kupata passport kwa wakati kwa sababu wako na shortage ya passport booklets na breakdown ya equipment ya zile mashine ambazo zinatumika kutengeneza hizi passport, na bado wakasema kuna corruption na poor public relationship ambayo inapatikana kwenye wale mastaffs wa immigration ambao wako pale kwa immigration kwa county ambazo zinaweza kutoa passport. Hivyo basi wakajisimamisha jana, wakasema kwamba kuanzia leo hakuna tena mambo ya kubook appointment ndio ende ukachukua passport yako, ama kubook appointment ndio ende ukafanya nini, ukachukue whatever we say ukabook your passport official. Sasa utajitembeza uende paka pale immigration, uende kuambia umepata kazi mahali fulani na fulani, hivyo basi wataka passport ya haraka wepesi. Na kwa sababu wamesema yeyote yule ambaye amepata kazi nje ya nchi lazima apewe passport yake within siku ngapi? Siku 7, ambayo ni wiki moja. Sasa wiki moja hizo ni siku 7. Siku 7 tukitoa mbili ya Jumamosi na Jumapili kwa sababu ni weekend, tutabakiwa na siku 5. Je, swali kubwa pale, je, huyu ama haya maneno ya Rais Ruto yatatimia ama bado ni zile ahadi zake ambazo tumemzoea nazo za kwamba serikali imepanga, serikali imepanga? Sasa nimejiuliza swali moja hapo nataka nishare na wewe kwa sababu nilikuwa najiuliza, are these foreign countries ambazo zinaongelelewa ama hizi abroad, mtu akisema I'm in abroad ama I'm going to abroad ama I'm from abroad, je, ni serikali ama ni nchi gani zinazoongelelewa?
Je, ni nchi za uzunguni peke yake? Je, ni nchi ambazo ni za Afrika nje peke yake? Ama je, ni nchi ambazo zina include nchi za Uarabuni? So in my research nika Google the word foreign countries, yani abroad, foreign countries, ambazo wakasema hivi: a foreign country refers a nation that is located outside one's country. Yani a foreign country ni ile nchi ambayo iko nje ya nchi yako ambayo umezaliwa. Yani ile nchi, another meaning inasema any state of which one is not a citizen, yani ile nchi ambayo wewe sio mwananchi kwa ile nchi ambayo uko. Nafikiri tumeelewana. There is where we call abroad, ama there is where we call a foreign. So according to the meaning of abroad, ama according to the meaning of foreign countries, wale ambao wako Gulf pia they are in a foreign country. So hapa ni shahidi ya kwamba kazi za Gulf endapo zitapatikana, je, inamaanisha kwamba watu wasilipe agent tena? That is my big question to Rais Samoei Ruto, kwa sababu amesema watu watapata hizo kazi bure na watu watalipiwa tikiti bure na watu watatafutiwa passport bure na watu dokumenti zote ambazo zitamfanya mtu asafiri kwenda Uarabuni ama kwenda uzunguni ama kwenda nchi yoyote ile, hata kama ni Afrika, ambao kwa sababu Afrika kama umeenda nchi let's say like Egypt, wewe kama ni Mkenya na umeenda Egypt, you are not a citizen of Egypt, meaning that kule Egypt it's a abroad ama it's a foreign country to you, kwa sababu kule sio kwenu, hujazaliwa kule na wewe sio citizen wa kule. But once ukishakuwa citizen kule, ile inakuwa si abroad tena wala inakuwa si foreign tena, kwa sababu utakuwa umeepuka hichi kigezo cha meaning of foreign country. Sasa swali letu kubwa leo tutaka kujiuliza, tutaka kumuuliza la huyu Samoei Ruto ni je, haya maneno ambayo umetuongelesha ni ya ukweli ama ni zile zako za kupanga na kupangua? Kwa sababu huyu jamaa mazee yapanga, jamaa yajua kupanga, mashallah, kupanga tu kwa Rais Ruto, mashallah. So another question ambayo tutaka kujiulize pia, hizi kazi 400,000 ambazo zimetangazwa na Rais Ruto zitapatikana vipi? Ni njia gani yule mwananchi ambaye yuko kule kitongoji cha chini kabisa ataweza kupata hizi kazi ambazo Ruto ameziongelelea, na ni njia gani ambayo itatumika mpaka yeye aweze kupata hiyo kazi, kwa sababu yeye ni Mkenya na hizi kazi zimeambiwa ni za Wakenya wote ambao wanataka kusafiri nje ya nchi, kwa sababu alisema mwanzoni ya kwamba kuna Wakenya ambao amewasafirisha tayari. And I brought a question to you guys here, nikauliza wale wote ambao wanafuatilia KG Chipande, mtu akuje kwenye comment chini hapo aseme ni nani aliyesafirishwa na Ruto ama ni nani aliyesafirishwa na program ya Rais Ruto kwenda nje ya nchi kufanya kazi. Lakini mpaka sasa hakuna jibu sahihi, wala sijapata mtu yoyote ambaye alikuja kwenye comment section na kuniambia ya kwamba KG, mimi nilisafirishwa na program ambayo ilianzishwa na William Samoei Ruto. Hakuna mpaka sasa hivi. So from today henceforth tunaweka tena swali lingine, atakayesafirishwa na William Samoei Ruto na hii program, ama atakayelipiwa tikiti bure bilashi bila kulipa chochote, ama atakayepata passport yake within a week, akuje atuelezee kwenye comment section ya kwamba bana, mimi nimepata passport yangu ndani ya wiki na nimelipiwa tikiti yangu, na sasa niko Saudia, sasa niko Qatar, sasa niko Oman, sasa niko America, sasa niko Italy, sasa niko Jordan, sasa niko Belgium. Atuambie tu ya kwamba yeye amelipiwa tikiti within a week, document zote, paperwork zote zimefanyika within that week na amesafiri. Kama yuko atatokea, tutafurahia sana. Sitaki kuahidi chochote kwa sababu amesema, acha tusikize kama atatenda ama ni yale yale yake ya kusema, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavyoongea wapo watu ambao mimi mwenyewe nawafahamu ambao wameketi zaidi ya miezi kadhaa hawajapata pasipoti zao. Kunao ambao wameketi more than 6 months wanasubiria pasipoti zao ambao ziko under process, mpaka sasa hawajaweza kuzipata hizo passport. Kunao ambao wamepata passport within 3 weeks ama 2 weeks, na hiyo ni baada ya kwamba wamehongana pesa, ambao ni corruption ambao tunaongelelea hapa. Wametoa pesa kwenye watu ambao wanafanya immigration offices ndo wakaweza kupewa pasipoti zao kwa wakati. Je, hili swala jipya ama hii breaking news ama hii good news ambayo tumesikia kwa Samoei Ruto itatendeka kweli, itafanyika kweli, ama bado ni zile panga panga zake ambazo tutazijua? Kwa sababu rais wetu Ruto kwa kupanga, na rejelea tena, mashallah, yajua kupanga, lakini kutenda ni balaa. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.
Sisi kama viongozi, kuna wakati wa kuwa mwanasiasa na kuna wakati wa kuwa kiongozi. Wakati wa kuwa kiongozi ni kuamua yale mambo hata kama ni magumu, lakini yanafaidi watu wako. That is what we must do as leaders. Ama